Mzee wao huyo anayejifanya bosi, aliyejaza matangazo jezi zima lile, huyo ndo aende wamlaumu. Mangungu hana lolote. Juzi walifanya kikao, mbona Mangungu hakumuita? Mangungu hana kosa lolote pale, basi wanajaribu kumtoa mbuzi wa kafara. Lakini Mandunduka, ninachowashauri, Mangungu hana kosa lolote pale. Tatizo liko kwa bosi wenu Mo Dewji. Mwambie Mo Dewji atoe pesa, asiwe anasema eti anakula hasara. Atoe pesa asajili watu. Asipotoa pesa akasajili watu, sisi tutaendelea kuchukua makombe mpaka miaka 25 mfululizo, mpaka Engineer Hersi atakapofikisha miaka 30 yule. Sasa hizi Engineer Hersi ana miaka 14.
Sije uwanjani, na kama mtakuja uwanjani basi mjichague, waje wenye roho ngumu. Natoa hii karama kwenye hii chaneli yako, popote walipo wanayanga waifuate moja kwa moja, waende wakaifollow hii na kusubscribe huko YouTube. Sawa sawa, eh? Wewe ni mwanetu, lazima tutakupa madini. Asante sana, wape salamu.
Kuna vitu ambavyo mashabiki wanaongea vinakuwa vina fact ambavyo vinafanyika na wanakuwa hawaelezi. Kwa mfano, unaweza kusema Simba zaidi ya misimu mitatu tulikuwa tuna shida ya namba 6, lakini mpaka leo hii hajasajiliwa namba 6, anasajiliwa viungo ambao sio natural namba 6. Lakini msimu huu unamuondoa mtu kama Jean Baleke ambaye alifunga zaidi ya magoli 6, maana alikuwa ni top scorer wetu ndani ya dirisha dogo la usajili, pamoja na Moses Phiri. Unawaleta wachezaji ambao ni wapya, hawajazoea ligi, hawajazoea wachezaji, na mwisho wa siku unaona mpaka sasa hivi mwalimu Benchikha washambuliaji ambao wameletwa dirisha dogo hana imani nao, ndio maana wanaanzia benchi. So ni mambo ambayo yanatakiwa yafanyike maamuzi. Msimu wa tatu mfululizo unapoteza kila kitu. Pinzani leo alikuwa top top kama kawaida yake. Na top player wa Young Africa ambaye ni Pacome hakucheza leo. Understand? Unajiuliza kama Pacome leo angecheza ingekuwaje? Au unairudisha vice versa, kwa mfano Simba leo Chama asingekuwepo ingekuwaje? So pongezi kwa Yanga, wamecheza mpira mzuri kama kawaida yao, wanaonyesha ubora wao. Mpira uko wazi, ukiwa na uwezo na ubora utaonyesha. Tumecheza na mabeki ambao ni mabeki bora ya msimu. Ukiangalia backline ya Yanga iko vizuri mbele ya mshambuliaji ambao ni mbovu wa msimu huu, na ndio maana unaona kocha anaacha strikers wawili nje, anacheza Saido kama first nine. Mtu anaweza akasema angeanzisha, lakini still hata kama angeanzisha hamna chochote kingefanyika kutokana tumecheza na timu ambayo ilikuwa iko bora. Yanga amedominate, na sio tu mechi yetu na sisi, mechi zote anazocheza anadominate. Hiyo ni ubora aliokuwa nao. Ana wachezaji ambao nje wakiingia watafanya mabadiliko ya maana, lakini sisi tuna wachezaji wale wale ambao misimu zaidi ya mitano tunao wale wale, alafu wapate nafasi. Tumewasajili wachezaji kama kina Chasambi, kina nani. Nadhani nao wenyewe ni muda wao sasa kupewa nafasi kidogo tuone, kwa sababu huwezi kuwa unasajili rundo la wachezaji alafu wapate nafasi. Umeona, umeelewa vizuri. Lakini pia ndio hiyo kama mimi namba 6 na washambuliaji. Pongezi kwa Yanga, wanastahili kombe lao hili. Sisi tu tumalize msimu, lakini mimi nadhani ningependa zaidi mwalimu sasa katika hizi mechi zilizobaki awatumie wachezaji ambao hajawahi kuwatumia, hawajawahi kutumika. At least waonyeshe kitu, kwa sababu hakuna namna tunaweza tukaovatana haya matokeo. So pongezi nyingi sana kwa Yanga.
Kwa tayari ushaamini kwamba ubingwa hampo tena.